Namuita Mheshimiwa Kwagilwa Ruben kama ilivyokuwa nimemtaja hapo awali, na wale wengine wajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa fursa hii ya kunipa kuchangia kwenye ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa uelekeo huu wa bajeti ambazo tumezijadili kwenye kamati zetu na sasa tunazijadili kwenye bunge hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2011 tulitunga sheria ya manunuzi ya umma na baadaye tukaifanyia marekebisho mwaka 2013. Sheria hii ya manunuzi ya umma ni sheria muhimu sana kwa sababu zaidi ya 70% ya fedha zote tunazopitisha hapa kwenye bajeti tunakwenda kuzitumia kupitia sheria hii ya manunuzi ya umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria hii ya manunuzi ya umma tunamuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu na serikali walete mswada tuifanyie marekebisho kwenye kipengele cha ununuzi wa madawa. Sheria hii tulivyoitunga ni cross cutting. Kununua mabati tunatumia sheria hii hii, matofali sheria hii hii, kununua vifaa vingine sheria hii hii. Lazima sheria hii tuirekebishe ili kipengele cha ununuzi wa madawa kiwe na focus yake, kiwe na umuhimu wake, kiwe na utofauti wake. Nitaelezea. Sheria hii kwenye ununuzi wa madawa inatoa mianya mitatu mibaya. Mianya mitatu mibaya. Mwanya wa kwanza unaitwa price rigging. Price rigging au price curtailing. Kwa jinsi ilivyo sheria, tunapokwenda kuitekeleza kupitia mtandao wa TANEPS, na hasa ukizingatia kwamba MSD inanunua madawa 90% tunaagiza kutoka nje. Kwa hiyo sheria hii inaitaka MSD kutangaza tenda kupitia mfumo wa TANEPS, na hapa hushindanisha wazabuni. Wazabuni hawa kwa mara nyingi kumekuwa na tabia ya watu kujipanga. Kwa hiyo wakijipanga, anayechukuliwa ni yule mwenye bei ya chini. Kiuhalisia ukiangalia bei ya chini ambao wao wanaita lowest evaluated bid, ukiangalia hii inayoitwa bei ya chini sio bei ya chini. Ukiangalia hii inayoitwa bei ya chini sio bei ya chini. Nitatoa mifano. MSD walipotangaza kununua mashine inayoitwa hematology analyzer, mzabuni aliyetenda bei ya chini alitenda kwa milioni 117, wakati bei ya soko halisi ni milioni 20. Nitatoa mfano wa pili. MSD walipotangaza tenda ya mashine inayoitwa immunology analyzer, mzabuni aliyetenda kwa bei ya chini alitenda kwa milioni 149, ili hali mashine hii bei ya soko inauzwa milioni 37. Nitatoa mfano wa tatu. MSD ilipotangaza kununua mashine ya kuchakata maji kwa ajili ya kutumika katika kusafisha damu, mzabuni aliyetenda bei ya chini alitenda kwa milioni 129, ili hali bei halisi ya mashine hiyo ni milioni 32.
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa Mpembenu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa mzungumzaji kwamba kidonge cha kilo moja cha kuweza kutengeneza dawa ya kutoa madoa, yani ile jiki, soko halisia inauzwa kwa shilingi milioni 4, lakini MSD wamenunua kwa shilingi milioni 262 na ushahidi huko.
Unapokea taarifa Mheshimiwa Kwagilwa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hii naipokea na nataka nisisitize. Kidonge kimoja cha kilo moja cha kutengeneza jik bei sokoni ni shilingi milioni 4, na MSD kidonge hiki wamepelekewa bei ya milioni 262.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili halikubaliki duniani wala mbinguni.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Halikubaliki duniani wala mbinguni.
Mheshimiwa, subiri kidogo Mheshimiwa Kwagilwa, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa mchangiaji.
Ni kweli sheria ya manunuzi ya umma inaweza ikawa na changamoto, lakini bado haizuii MSD kununua dawa moja kwa moja kutoka kwa wazalishaji. Mwaka 2016 Rais Magufuli alituelekeza tuachane kununua dawa kutoka kwa madalali, tununue kutoka kwa wazalishaji. 2017, angalieni vyombo vya habari, tulifanya press, tuliweza kushusha dawa, bei za dawa kwa zaidi ya 40%. Kidonge cha amoxicillin kilichokuwa kinauzwa 11,000 tulikinunua kwa shilingi 4,000. Mashuka kutoka 22,000 tuliyashusha mpaka 11,000. Tatizo lililoko MSD sio tu sheria ya manunuzi ya umma, lakini mipango mibaya ya utekelezaji wa manunuzi ya umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, MSD hiyo hiyo kwa sheria hii hii ilianza kufanya vizuri. Kwa hiyo hiyo ni taarifa nataka kusema sheria ipo, lakini tunaweza tukabadilisha sheria, lakini kama hatuna mipango mizuri ya procurement ya dawa, vifaa na vifaa tiba, tatizo MSD litaweza kuendelea. Na Mheshimiwa Rais alishatoa maelekezo, wizara tunaifanyia kazi.
Asante Mheshimiwa Waziri kwa taarifa. Mheshimiwa Kwagilwa, unapokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaipokea taarifa kwa maana moja na kwa maana moja nzuri sana kwamba
Haya, na kuongezea dakika 1.5 kwa kumalizia hoja yako.
Mheshimiwa Waziri anakubaliana kwamba lipo tatizo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tunataka kumsaidia Mheshimiwa Rais ambaye kashatoa maelekezo ya kwenda kumulika MSD, tumsaidieni sisi kwa sababu sehemu yetu ni kutunga sheria. Sheria hii inayo shida. Sheria inayo shida. Na shida hii inatupeleka hata bima yetu ya afya haifanyi kazi. Huwezi kuwa na bima ya afya inayohudumia vifaa ambavyo viko overpriced. Madawa yako overpriced. Vifaa vinavyotumika viko overpriced. Bima yako ya afya itashindwa kukava, haiwezi. Lakini si tu hivyo, namuongelea mwananchi wa kata ya kwa Magome anayeumwa figo akafanya dialysis kwa shilingi 300,000, haiwezekani. Shilingi 500,000 haiwezekani. Haiwezekani Mheshimiwa Mwenyekiti. Namuongelea mheshimiwa wa kata ya Malezi, namuongelea mheshimiwa mwananchi wa kwa Luara, mwananchi wa kwa Sindi, haiwezekani Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa. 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 Taarifa.
Taarifa kutoka wapi?
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili.
Mheshimiwa Naibu Waziri Daktari Godwin Mollel, na taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilindie muda wangu umechukuliwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri wa Afya ameshalielezea vizuri. Jambo lenyewe liko straightforward. Na akasema rais wetu wa awamu ya 5 alishaeleza kwamba twendeni viwandani. Kwa hiyo anachochangia mheshimiwa ni kizuri sana, hatuna shida, lakini tukishatoka tukaelekea upande wa viwanda, tumekata huo mzizi wa fitina. Na vyombo vyetu vingine vikifanya kazi vizuri kuhakikisha wanasimamia, hakuna namna yoyote hayo yanayosemwa wakati hii nchi na vyombo vyake itasimamia na hakitatokea hicho.
Asante.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Afya ashatoa maelekezo na kazi hiyo inafanyika.
Asante Mheshimiwa Mollel kwa taarifa yako. Mheshimiwa Kwagilwa, unapokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, jitihada zote hizi za serikali zinaonyesha kwamba lipo tatizo. Ninachotaka niseme nini Mheshimiwa Mwenyekiti? Mimi nitamshangaa sana Mtanzania yeyote ambaye haelewi hiki ninachokisema hapa. Tunazungumzia kwamba Mheshimiwa Rais amepeleka bilioni 200.
Taarifa. Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Amepeleka bilioni 200 MSD na bado Watanzania hawana madawa kwenye hospitali. Mheshimiwa Rais amepeleka bilioni 200 na bado hazitoshi kununua dawa.
Taarifa mwenyekiti.
Fikiria mazingira ambayo mwongozo uliotolewa na serikali.
Taarifa.
Asante sana Mheshimiwa Kwagilwa kwa mchango wako. Sasa.